Charles, tueleze mchezo ulikuwaje siku ya leo, mmeondoka na alama moja katika uwanja wa ugeni.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata. Mchezo ulikuwa mgumu ukiangalia kwamba timu zote mbili zilikuwa zinahitaji matokeo. Tumepata goli la kwanza, tulitegemea kwamba tutaondoka na ushindi, lakini na Mungu alipata nafasi na kuweza kurudisha goli.
Hii inaleta ishara gani kwenye msimu huu wa ligi kuu, kwa sababu ni timu ambayo ilinusurika pia kushuka daraja msimu uliopita?
Nadhani wamesajili wachezaji ambao ni wapambanaji kama ulivyoona. Nadhani msimu pia utakuwa mgumu, kwa hiyo inabidi wachezaji tupambane ili kuweka timu yao salama.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia mlivyoenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kipindi cha kwanza, kwa sababu tayari mlikuwa nyuma kwa goli moja, lakini mlirudi mkaweza kufunga?
Kikubwa mwalimu alichotuambia kwamba tutulie, tucheze mpira wetu kama kawaida, na baadaye tumeweza kupata magoli mawili ambayo na Mungu ameweza kurudisha.
Tueleze, umetoka KMC sasa hivi uko Mtibwa Sugar, timu mpya, lakini pia umekutana na watu wapya, pia wachezaji wenzio. Vipi maisha ya huko, lakini pia performance yako kuhakikisha kwamba unapata nafasi na kuendelea kufanya vizuri?
Mimi nadhani nimekuja kwenye timu mpya ambayo inanifanya nizidi kupambana. Ukiangalia mchezaji mpira mnazoeana hata mara moja tu. Kwa hiyo nipo kwenye timu mpya, tutapambana kuhakikisha tunafanya vizuri.
Ulisemaga kwamba una deni, unadai katika klabu yako ambayo ulitoka Simba Sports, vipi mpaka sasa imefikia wapi?
Hilo siwezi kuzungumzia.
Kwa uchache labda.
Hapana, siwezi kulizungumzia.
Ilanfya, umekuwa sehemu ya safu ya ushambuliaji ya Mtibwa Sugar na tayari mmeshaanza na magoli mawili licha kwamba mmeruhusu mawili kwa maana mawili kwa mawili. Wewe kama sehemu hiyo ya ushambuliaji, unawapa ishara gani mashabiki wa Mtibwa kuelekea kwenye msimu wenyewe?
Nachoambia mashabiki wa Mtibwa watupe support sisi kama wachezaji wao. Tumeanza vizuri, tumepata magoli mawili, kwa hiyo inatupa hamasa zaidi tuweze kufunga magoli zaidi.